Uchebe anafahamika kama pia ana uwezo wa kucheza ngumi au vipi bana, bondia. Msanii gani mwingine wa Bongo Flava ambaye unatamani siku mpange tu pali watu wawili mcheze, ila inakuwa kama kibiashara, ina kiingilio, mtalipo, promoter anatokea, ucheze naye hata raundi 12, raundi 8, raundi 6 ulingoni?
Labda niwaambie mimi ni mtu ambaye nafanya mazoezi. Raundi 12 raundi nyingi sana. Mimi raundi zangu ni 6 mpaka 5. Nisiwe kwa pumzi yangu mimi na kwa weight. Kwa sababu mimi weight yangu ni 70. Alafu mimi nafanya mazoezi long time. Yeah, ilikuwa long time, haikuwa biashara, ilikuwa. Lakini kama mtu yupo naingia mazoezini mwezi 6 tunanitosha kujifanya vizuri napiga mtu.
Sasa ndio Uchebe, ngoja nimalizie hizo kilo zako 70, mtu kama labda Nay wa Mitego yupo kwenye hizo 70 70 hapo. Vipi watu wawili mpange kibiashara, mbwage watu wawili wewe na Nay wa Mitego?
Sasa kama biashara hiyo sio biashara, sasa mtu anapambania riski yake. Yaani labda watu wajue mimi nilikuwa nafanya chodo box na kina Big Light na hata kama mnavyomuona Isa Peche ni wa nyumbani Mwananyamala, tumeshafanya sana sparring, tumefanya mazoezi muda mrefu sana. Kwa hiyo mimi sikupenda kwa sababu mchezo wa box naona ni haramu kwa sababu ina face. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuwa farata akili, unakuwa akili, unakuwa ni mchezo ambao katika dini hauruhusiwi. Yes, kwa nilipoona vile vitu nikajua na mimi kwa sikutaka kuendelea nao long time, lakini nasema kitu ambacho 2010 na ngapi? 2014 sijui 13. Yes.
Hata kibiashara Nay wa Mitego hamwezi mkabwaga.
Bana sijui itokee vipi hapa. Na mimi nirudishe nilipotoka. Na bidi invest sana kwangu. Yaani atokee mtu si nitasaini bei gani. Lakini bado niko vizuri, nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Kama mtoto wa keko.
Alhamdulillah, nisiwe mwongo.
La mwisho, Shehe, umechachuka sana sasa hivi, unaonekana mtu ambaye Shehe wa moto, sio Ashirafu yule ambaye watu wanamfahamu, mara anacheza umlando ni ya mapiano.
Niambie kitu kimoja, maisha ni safari, na kitu ambacho nachomshukuru Mwenyezi Mungu bado ni kijana na mitihani mingi nakutana nayo na kila jitihada za kufanya vitu vyote, lakini nachomshukuru Mwenyezi Mungu bitakallah, bado imani yangu ipo na namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi hujua kunikuta nina pilet wala nina tattoo mwilini mwangu, Mungu aninusuru. Umeona bwana, au nimesuka mimi kwa Muslim, najua kabisa sinywi pombe, vitu ambavyo hivi niweze nisifanye ibada. Kwa hiyo labda tuelewe mimi nafahamu mambo yangu ngoto, lakini katika swala, yani swala ni jambo langu la kubwa sana, ni nguzo katika maisha yangu mpaka nakufa naingia kaburini, swala sitoziacha.
Sio kwamba umechachuka na kutrend mitandaoni.
Ningechachuka basi ningeanza na pombe, maana style ya kwanza mtu celebrity anakimbilia pombe, style ya pili ni tattoo, ya tatu ni kutoboa. Mwisho nimetoboa au nimeweka bleach au manini, Mwenyezi Mungu aninusuru, kwa siwezi kufikia huko.
Ile ulichukuaje lakini kutrend zaidi mitandaoni unacheza style ya umlando?
Mimi kutrendi sijaanza leo, labda watu waelewe. Yaani mimi hamna mtu asinijua katika East Africa. Si umeelewa? Ukiingia Instagram, ukiingia YouTube, ukiingia Google, ukiandika tu. Hasa ni trend kitu gani tena? Mimi nafanya biashara kaka. Yaani ukiwa mimi ni trend umpiki ujue ni shilingi za hela. Yaani sifanyi kitu kama kina Mwijaku, sio kina Baba Levo kwamba nifanye tu mali ionekane mitandaoni, hivyo vitu mimi sina. Ukiwa nimefanya kitu ujue nimeingiza hela. Yaani mtu kanipa hela nimefanya hicho kitu. Na hata pia ninachotaka kukifanya naangalia, je, kivuki kwenye maadili yangu? Si umeelewa? Na sifa ya Mwenyezi Mungu bana, butubu alaina, ninapomkosea namuomba samani. Sasa nifanye nini?
Unakosea kama kusudi na muomba msamaha.
Sisemi kwa makusudi. Hiyo umesema wewe ndugu yangu. Yes, lakini Mwenyezi Mungu mja bora anayempenda anapofanya kosa anafanya toba. Sasa mimi siwezi kukosa msamaha kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hachoki kama wewe. Kwamba bana eti nikija kwako wewe ya kwanza ya pili, unayochebe amezidi. Maana mbongo na kuona tabia yake sio muombe hela. Shida ya kwanza pia na kukimbia, lakini Mwenyezi Mungu anampokea mja wake kama mama yake mzazi. Yaani furaha ambayo mamangu anaponiona Mwenyezi Mungu pia anapofanya toba kwake anafurahisha na hicho kitu. Kwa hiyo tujitahidi sana vijana wenzangu, wana sasa vijana wengi wamepotea. Kwa hiyo nahusia sana kuhusiana na nafsi yangu, tubu alaina, tufanye sana ibada. Maradhi au kifo si mpaka upate sio ume mguu au malaria au pressure. Kwa hiyo tufanye sana, tusifanye jambo pasipo kumwacha Mwenyezi Mungu. Dunia ni matwaka tu, ni sehemu ya starehe. Kwa tujitahidini sana kumuomba Mwenyezi Mungu ili mambo yetu yaende mbele.
Basi inshallah shehe.
I see you.